Kwa majina naitwa Justin Bahati, ni mwanafunzi na mbunifu kutoka Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Tupo katika maonyesho ya 44 ya biashara hapa Dar es Salaam na tumekuja kuonyesha baadhi ya mashine zinazotengenezwa pale chuoni, ikiwa ni pamoja na hii mashine ya kuchakata takataka za plastic na kuzibadilisha kuwa nishati ya mafuta aina ya diesel. Kama unavyoona mtambo wenyewe ndio huu jinsi unavyoonekana, upo katika hatua za awali za utengenezaji, ambapo tunatumia plastiki aina zote tofauti na watu wengine wanaodili na swala zima la kuchakata hizi takataka za plastiki. Wao wanakuwa wako wanachagua aina za plastiki za kudili nazo, lakini sisi tunadili na plastiki za aina nyingi. Lakini mbali na hapo pia mashine hii endapo itafanikiwa kukidhi vigezo na mafuta haya yakathibitishwa, tutakuwa tumetengeneza wigo mpana wa ajira kwa vijana ambao sasa wapo katika sekta ambao sio rasmi ya kuokota chupa za plastiki. Kwa hiyo tutatengeneza wigo mpana wa ajira kwa ajili yao. Lakini pia mashine hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza bei za mafuta kama ambavyo tunaona katika siku za hivi nyuma, kutokana na uhitaji mdogo wa mafuta ilipelekea mpaka bei kushuka chini. Kwa hiyo endapo sisi tutakuwa na hii mashine kubwa hapa nchini na tukawa tuna uwezo wa kuzalisha wenyewe mafuta nchini, kwa hiyo itasababisha tupunguze demand ya mafuta kutoka nje. Kwa hiyo pia bei za mafuta kwa namna moja au nyingine nchini zitakuwa zikishuka kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuzalisha sisi wenyewe. Katika kuzalisha mafuta kunazo hatua kubwa mbili, ambapo hatua ya kwanza tutahitaji kuweka hizo takataka za plastiki hapa ndani. Kwa hiyo utaziweka kwa kiwango unachohitaji, lakini kwa kila kilo moja ya takataka za plastiki unapata lita 1 ya mafuta. Kwa hiyo baada ya kuweka utafunga vizuri kabisa hapa na utawasha mtambo wako. Mwanzoni mashine ilikuwa ikitumia mkaa, lakini sasa hizi tumeiboresha inatumia gesi, kutokana pia tuko na gesi nyingi Mtwara, kwa hiyo tunaweza tukaitumia vizuri kwenye mashine hii. Kwa hiyo baada ya kuzichoma zile takataka zitafikia kiwango fulani cha joto, kwa hiyo zitabadilika na kuwa mvuke. Sasa ule mvuke ndo tunakuja kuruhusu hapa, unakuja upande wa pili kwenye hii container. Hii yenyewe kazi yake ni kupoza, ambapo ndani tunakuwa tunaweka maji. Sasa kadri ule mvuke utakavyokuwa ukitembea kwenye hii pipe mpaka kufika mwisho, utabadilishwa kutoka kwenye hali ya mvuke na kurudi tena kwenye hali ya kimiminika, ambapo sasa ndo itakuja kutunzwa kwenye kile kitenki kidogo pale cheusi kinachoonekana, na mwisho wa siku tutaipata ikitoka kule nje, ambapo sasa sample ya kwanza inayopatikana inakuwa ni ya rangi kama hii, inakuwa ni nyeusi kwa sababu inakuwa bado iko na impurities. Lakini baada ya kuichuja tunakuja kupata kitu kama hiki, na mafuta haya yameshafanyiwa majaribio ya kawaida, yanaonyesha yana tabia sawa na dizeli inayopatikana sheri, na pia tumeshajaribu pia katika mitambo kama generator ya diesel na ikakubali. Kikubwa tu tunachosubiri ni kufanya vipimo vya kitaalamu zaidi kutoka kwa watu wa TBS na mamlaka zinazohusika ili waweze kutueleza kwamba kama mafuta haya yanaweza kuingia sokoni na kutumika kama mafuta ya kawaida.